Wakakaa wakala. Walikuwa wanafanya kazi, wanalima, hamna haja ya kulima, maana Yesu anafanyaje? Analeta. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokoka, tuna Yesu, bado bidii yetu ya kazi inakuwa ile ile, tena tunaongeza zaidi, tunafanya zaidi ya wakati ule, kwa sababu sasa tuna mahitaji yetu na tunataka kuona ufalme wa Mungu unaendelea, tunataka kuona kazi ya Mungu inaendelea. Bwana atusaidie sana. Wakati ule waliteseka sana. Hata kuna rafiki yake Sori, kuna rafiki yake mchungaji Sori pale alifungia ng'ombe ndani ya nyumba. Alafu yeye ameenda kwenye mkutano, akiulizwa anasema Yesu atalisha. Jamani, hivi kweli Yesu anaenda kukatia ng'ombe? Hapana. Ile ni kukosa kuangalia kesho. Na kweli yule mtu leo ukimwangalia leo utamhurumia.
Mzee nakwambia yuko vibaya.
Yaani leo hatumcheki yule, na sisi tusipojipanga tutakuwa zaidi ya yule. Yaani yule mtu amekuwa mpaka amekuwa mdogo hivi, amekuwa kama katoto. Siku moja nimemkuta hata sijajua.
Katoto kamekuwa hivi.
Nashangaa ananigusagusa hivi. Naangalia, kuangalia vizuri. Nilishtuka. Lakini ni matokeo ya leo yake, ya sasa hiyo kesho yake anaikuta iko hivi. Lakini yule mtu sasa anaweza akawa analaumu Yesu. Anaweza akawa analaumu wokovu. Lakini wokovu ndio ulimwambia afungie ng'ombe ndani aende. Hata kama alienda kwenye mkutano, unajua kufanya jambo jema sio tu inatosha, lakini njia gani umefanya nayo? Si ni sawa? Unapofanya jambo lizuri, haishi tu jambo lizuri, lakini tunaangalia pia umetumia njia gani kufanya hilo jambo jema. Sasa ile hata kama ilikuwa ni jambo jema kwenda kwenye mkutano, ilikuwa ni jambo jema kwenda kuhubiri, lakini njia aliyotumia haikuwa sahihi.
Kweli kabisa.
Hakutumia njia njema. Na sisi tusipogundua, hatutaki tuje tujute kesho. Ndio maana Mungu anafunua haya tujifunze, ili tusijutie kesho yetu, bali tuifurahie kesho yetu. Tuucheke wakati unaokuja. Tukifika kwenye huo wakati tuna kicheko. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo ulivyo leo ndugu yangu ni matokeo, utakavyokuwa kesho ni matokeo ya leo yako. Lakini pia ulivyo leo ni matokeo ya jana. Yaani hapa ulipo ni matokeo ya jana yako. Namna ulivyoishi jana inaleta matokeo leo. Na namna ulivyo leo inaleta matokeo kesho. Biblia inasema katika Wagalatia 6 mstari wa 7, anasema Mungu hadhihakiwi. Chochote unachokipanda. Jamani, huwezi ukapanda leo ukavuna leo. Sijui kama kuna zao lolote unaweza ukapanda leo na kuvuna leo. Inawezekana kweli? Hapa sidhani. Hata uyoga. Hata uyoga jamani, ukiota wanasema inakuwa kama uyoga, lakini hauwezi ukaota leo ukala leo. Lakini pia hiyo mbegu haikuingia leo. Si ni sawa? Nani mama Pendo, mama mlipandaga uyoga? Kuna kipindi ilikuwa kupanda uyoga. Ilikuwa inachukua, mnapanda leo mnavuna leo? Hapana, ilikuwa inachukua muda. Si ni sawa? Siku 7 Kwa hiyo utakachokipanda leo, leo, leo utavuna kesho. Mungu hadhihakiwi chochote anachopanda mtu. Mbegu unazopanda leo ni matokeo ya kesho. Na kesho haiji mbegu, inakuja na mazao yake. Unavyopanda mema leo na mipango na bidii, kesho utavuna matokeo yake. Lakini unavyopanda ubaya leo na nini na uvivu na uzembe, kesho unavuna matokeo yake. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo usipande mbegu mbaya, usipande kitu kibaya. Hakikisha leo unaitengeneza vizuri. Jamani, hakikisha leo unaitengeneza vizuri. Hakikisha leo unaitengeneza vizuri. Hakikisha leo unaitengeneza vizuri. Unaiotesha mbegu njema, unaiotesha mambo mazuri, ili kesho ikuletee matunda mengi mazuri. Leo ni ya muhimu sana kwa ajili ya kuitengeneza kesho yako. Sijui kama mnanielewa. Kama Umeotesha ile katumaini shambani kwako ya mahindi, tarajia siku 70 utavuna, lakini utavuna hiyo hiyo. Mamangu, hata ukiweka mbolea na nini, mwisho wake naishiaga hapa tu. Maana ndio asili yake. Lakini leo Mungu atupe hekima. Leo tuweke mbegu njema kwenye maisha yetu. Fanya vitu ambavyo vitakupa matokeo mazuri kesho. Haleluya. Utaiona kesho nzuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, hakuna mambo yanayotokea hivi hivi. Wapendwa, hakuna vitu vinatokea hivi hivi. Niliwaambia kuna mchungaji mmoja alikuwa anatuambia tukiwa kwenye kongamano la viongozi. Anatuambia kila akija ofisini alikuwa anamkuta mama mmoja huko kanisani. Anakuja Jumatatu asubuhi ofisini, anamkuta mama yuko kanisani. Yule mama anaomba kule kanisani tu. Akija Jumanne anamkuta huko. Na akikaa mpaka jioni. Akija Jumatano anamkuta huko. Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili yuko kanisani. Wiki ingine akamuita akamuuliza, unaga kazi nyumbani? Ila kwa mtu ukimwangalia si unaona anafanya jambo nzuri. Lakini swali linakuja, haya anayootesha kesho anavuna nini? Kuna mahali Biblia inasema tukakae kanisani tusifanye kazi? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka hapa kanisani unaenda kufanyaje? Unaenda kubandika ule umeingiza nini? Unakula cha jana, kesho utakula nini? Kesho unatuletea njaa, unaanza kutembelea wapendwa. Bwana asifiwe. Unajua Mungu ni mwema. Haleluya. Jana nimemuona Bwana kwa kweli. Yani acha tu nikuhadisie, usijali. Haleluya. Kumbe hiyo unavutavuta muda.
Baba tuambie tupone. Oi.
Njoo kama unakuja asubuhi, omba, ondoka, nenda fanya kazi. Jioni njoo omba tena. Kila jambo lina wakati wake. Likikosa vile mchungaji akamwambia sitaki.
Nikuone tena huku madhabahuni unaleta laana.
Una mume, una watoto, wiki nzima unashinda hapa.
Unaleta njaa.
Hapana. Huo ni ujinga, sio Ukristo. Akamfukuza. Hakuna vitu vinatokea hivi hivi. Mambo yanasababishwa. Lazima mambo yasababishwa yatokee. Unajua hata unaposema Mungu fanya muujiza, hivi unatarajia muujiza wa aina gani? Muujiza sio maparachichi. Kwamba asubuhi unapita hapo ukuta yameanguka. Hata huo muujiza unatengenezwa. Hata unaposema Mungu tenda miujiza, hata huo muujiza unatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapotaka kumwombea mtu apone, kwa Mungu alete muujiza kwa mtu kupona, kwanza lazima utengeneze. Lazima uhubiri injili, yule mtu aiamini injili kwanza. Umjenge aliamini neno, awe tayari kupokea muujiza. Na hata unapotaka muujiza wa baraka, hautokei tu kwa sababu umetaka. Kuna vitu tunavyofanya kwenye maisha vinasababisha pia Mungu kufanya miujiza kwenye maisha yetu. Matokeo hayatokei tu. Huwezi kuamka asubuhi ukakuta matokeo. Huwezi kuamka asubuhi ukakuta siku kesho yako njema. Huwezi kuamka asubuhi ukakuta mipango imepangika kwenye maisha yako. Hapana, matokeo lazima yawe kwenye mpango. Lazima uwe na mipango itakayoleta matokeo kwenye maisha yako. Hata maisha ya kiroho hayawezi kuwa tu. Huwezi kukua tu kiroho kwa sababu unakuja kanisani. Ndio maana tunafundisha kuwa na mpango wa maisha ya kiroho nyumbani kwako. Lazima upange mpango wa maombi kwenye maisha yako kila siku. Uwe na mpango wa ibada, kusifu na kuabudu Mungu. Uwe na mpango wa kusoma neno. Uwe na mpango wa utoaji. Uwe na mpango wa kufanya kazi ya Mungu ili uweze kukua kiroho. Lakini kuingia tu kanisani na kutoka haikufanyi kukua. Na hata maisha yako ya kiuchumi hayawezi kubadilika bila wewe kuwa na mpango. Huwezi kuwa na matokeo kwenye maisha bila kuwa na mpango. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema mipango ya moyo ni ya mwanadamu. Mipango ya moyo ni ya mwanadamu. Kazi ya kupanga ni ya kwako.
Ili huduma, hata kama una huduma, ili huduma yako iendelee, mipango ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina mpango wa kukua kama mchungaji. Nina mpango wa kukua kama Mkristo. Nina mpango wa kukua kama baba wa familia. Nina mpango wa kukua kama mtu atakayekuwa mzee. Huo mpango nao. Bwana Yesu asifiwe. Nina mpango mimi kama baba wa familia, najua nawajibika kuilea familia yangu. Nawajibika familia yangu ile vizuri, sio ile ile vizuri. Nawajibika familia yangu ivae. Nawajibika familia yangu isome. Na sio kusoma tu, isome vizuri. Kama baba najua huo ni wajibu wangu. Kwa hiyo naweka mpango wa kuhakikisha wanakula, wanavaa, wanasoma. Lakini nina mpango mimi pia kama mtu ambaye kesho tazeeka. Nikizeeka kesho maisha yangu yanakuwaje? Naweka huo mpango.
Kama sori hapa.
Kama sori pale. Mpango. Lakini mimi ni mchungaji. Nina mpango wa kukua kama mchungaji. Ili niweze kukua kama mchungaji nahitajika nifanye nini? Nina huo mpango. Ndio maana mara nyingi ukinikuta ofisini, niko ofisini nasoma. Ofisi yangu ukikuta ina vitabu kama ya profesa.
Profesa eti baba.
Ndio maana kila wakati unasikia mchungaji yuko chuoni anasoma. Anamaliza hiki unasikia atasoma. Anamaliza hiki anasoma. Mchungaji ameenda semina, ameenda kongamano, kwa sababu nina mpango wa kuwa mchungaji mkubwa. Nina mpango wa kuwa mchungaji wa kimataifa. Sitaki kuishia hapa. Ninahitaji nifike mbali zaidi. Lakini sifiki tu kwa sababu ninataka, lazima niweke mpango. Haleluya. Weka mpango wa maisha yako. Unataka kuwa milionea, weka mpango. Jamani, inawezekana. Bwana hapo mmenyamaza kimya. Milionea mambo ya kawaida tu. Mambo ya kawaida tu. Hakunaga mtu maskini, ila kuna akili maskini. Lakini hakuna mtu maskini. Kwa sababu, kwa nini nimesema hakuna mtu maskini ila akili maskini? Kuna akili maskini ambayo imeingia ujinga. Lakini elimu ikiingia kwenye ile akili, ujinga unaondoka, maarifa yanaingia, alafu yule mtu anabadilika. Ni yule yule alionekana kama. Kwa hiyo hakunaga mtu maskini, ila tu kuna akili maskini. Ila hiyo akili maskini ikiboreshwa, ikibadilishwa, basi yule mtu anatoka kwenye umaskini anakuwa kiwango kingine. Haleluya, haleluya, haleluya. Bila mpango hatuwezi kuona matokeo. Hatuwezi kuona matokeo. Ni kama unatarajia hewa. Unatarajia hewa. Lakini unapokuwa na mipango, ukawa mtu unayeangalia kesho yako na ukaweka mipango na ukamwamini Mungu kwenye ile mipango na ukafanya kwenye ile mipango, Mungu anaachilia neema. Mungu anaachilia neema. Matarajio yako yanatimilika. Haleluya. Sihubiri tena. Mama Leni ananitega hapo. Mimi nahubiri tu na nyie mmekaa hapo. Haleluya. Nimalizie. Nasisitiza. Bila mipango hakuna matarajio. Yawe ya kiroho, yawe ya kiuchumi. Lazima uwe na mpango wa kukua kiroho. Na huo mpango unautekeleza kila siku. Lakini pia lazima uwe na mpango wa kukua kiuchumi. Na huo mpango unautekeleza kila siku. Tofauti na hivyo, utaifikia kesho yenye majuto na huwezi kujitetea. Niliwashuhudia hapa, mzee mmoja alikuwa anasukuma toroli. Akipungua sana, hata Sori pale anasema ni mzee, hajamfikia. Ni zaidi ya mzee Sori. Lakini anasukuma wheelbarrow mjini, apate hela ya kula. Mpaka anatetemeka hivi. Mimi nilipomwangalia sikucheka. Ilikuwa darasa kwangu. Kwamba na mimi muda sio mrefu nitakuwa hapo. Lakini nitakuwa hapo nikiwaje. Na wewe nikwambie muda sio mrefu unakuwa hapo. Unakuwa hapo ukiwaje. Na usijipange kulaani watoto.
Oh, hawanioni. Kila mtu anapambana na hali yake. Wewe mwenyewe imekushinda, alafu nataka akusaidie wewe. Kwani eh? Nasema hivi, usijipange kulaani watoto, kwa sababu na yeye anapambana na hali yake, na wewe pambana na hali yako. Na hata unapowaandaa, waandalie maisha, usiwaandae kwa ajili yako wewe, waandalie maisha, na wewe jiandae wewe kwa ajili ya kesho yako. Neema ikiwepo wakufanyie, kwa sababu neema ikiwepo, lakini na wewe unacho. Lakini macho yako yasiwe ni kwao, utawakwamisha na wao, maana na wao wana mambo yao, ndio na wao wanajipanga.
Leo naongea suti sawa sawa.
Bwana atusaidie sana. Japokuwa kweli ni wajibu wa watoto kuwajali wazazi, lakini sio wajibu wa wazazi kuweka tegemezi kwa watoto. Wafanye tu wao kwa sababu ni wazazi wao na hiyo neema imekuwepo. Lakini mzazi macho yako yasiwe anaangalia kule. Acha tuachane na ushamba, tujipange leo. Fanya leo, jipange leo. Hiyo kesho wakileta walete tu, kwa sababu na wewe kipo. Na wewe kipo. Bwana atusaidie. Asanteni kwa elimu. Kiongozi wa ibada, kiongozi wa ibada. Tuombe. Ngoja niombe kabisa ili Mungu afungue akili zetu. Tusimame wote. Tusimame wote. Unajua ni ndege tu na mdudu ndio ajui kesho yake. Lakini mchwa anaijua kesho. Si ndio eh? Maana mchwa anaweka akiba. Sasa na sisi Mungu atusaidie tuweze kuona kule tunakwenda. Hata ukifika kesho yetu ikifika kule uzeeni, kuna hata mahali unaweza kudai kodi ya nyumba. Kuna mahali hata basi kuna shamba unaweza kukodisha hata ukishindwa kulima. Asante mama. Au kakata miti, umeweka hata miti. Lakini Mungu atupe neema. Tuondoke kwenye ile wazo la kusema mimi naishi kwa imani, sina haja ya kujipanga kwa kesho. Kesho Mungu anaijua. Mungu anaijua na wewe unatakiwa uijue, kwa sababu Mungu anakaa ndani yako. Kile Mungu anakijua basi na wewe unatakiwa ukijue. Uone kile Mungu anachoona kwenye maisha yako pia. Muombe Mungu akupe kuona kesho yako, ndugu zangu, ili tujipange kwa ajili ya hiyo, maana hatuikwepi, tutaifikia tu. Hebu tuseme maneno. Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninakushukuru kwa haya umesema nasi. Fungua ufahamu wangu niweze kuiona kesho yangu. Nipe neema ya kuandaa kesho yangu. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie kufikia kesho njema. Asante Yesu. Fungua kinywa chako mshukuru Bwana. Baba, tunakushukuru kwa siku ya leo. Tunakushukuru Mungu kwa neno lako. Tunakushukuru Bwana kwa ibada ya ajabu na ya pekee. Asante Mungu, wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Mungu tusaidie. Mungu tupe neema. Mungu tuwezeshe. Mungu tusaidie. Tuwezeshe kuitengeneza kesho njema, kuifikia kesho njema. Tusaidie Bwana. Hujatuokoa ili tujute, umetuokoa ili tufurahi, umetuokoa ili tufanikiwe, umetuokoa ili tuwe juu na sio tuwe chini. Mungu umetuokoa ili tumiliki na kutawala pamoja na wewe. Ninawabariki watu wako hawa, ninaubariki ufahamu wao. Naomba Bwana neema yako, naomba ufahamu wao ukafunguliwe na kuachiliwa katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Mungu awabariki. Karibu kiongozi wa ibada.